Yesu mwana wa Mungu, naomba ya kwamba ukatamalaki. Yesu mwana wa Mungu, naomba ya kwamba ukashuke na utuongoze. Wacha ibada ya mzee ikaweze kuwa ibada ambayo italeta utukufu machoni pako.
She's getting older, and I wish that you'd met her. The things that you learned from me, I got them all from you. And I just stay a while and we'll put all the world to rights. The little ones will grow and I'll still drink your favorite wine. Soon they're going to close, but I'll see you another day. So much has changed since you've been away. Well, I wish that heaven had visiting hours so I could just swing by and ask your advice. What would you do in my situation? I haven't a clue how I'd even
Naomba alafu tuanze kusoma. Baba wetu, ni katika jina la mwanao Yesu Kristo tunakushukuru, tunasema ni asante, ni kwa sababu ya uandalizi na maandalio yaliyo hapa, ni kwa ajili ya mmoja wetu ambao umeweza kumchukua. Wakati huu mwana wa Mungu, tunataka kuanza ibada, na hii ibada tunaongozwa na mistari ambayo tunataka kusoma. Wachilia nguvu zako na uwepo wako mahali hapa, nyunyiza damu yako ili uachilie uwepo wako, na tunasema ni asante. Naposoma Roho Mtakatifu atuelekeze, na ni kwa pendo la Yesu ninaomba na hata kuamini, amen. Second Kings chapter 20 verse 1 to 5. Nasoma kwa Kiswahili. Siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Isaya mwana wa Amos akamjia, akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, nakusihi Bwana ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu, na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji, wakati neno la Bwana lilimjia kusema, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya. Siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana. Na Mungu abariki somo.
Hamjambo? Hatujambo tena. Nimesimama hapa kama kiongozi wa familia ya Itingwa na marehemu akiwa mweka hazina. Nitoe rambirambi zangu kwanza na niseme kama jamii ya bandu ba Muhali tumepoteza mzee mwenye alikuwa anatoa mawaidha kwa kila mtu, kanisa na watu wa Muhali. Mimi nataka kushukuru Mungu kwa yale maisha alipatia mzee Hezron, na niseme Hezron alipenda kanisa na tena akapenda jamii. Kwa hivyo tumepoteza, lakini naye Mungu ana upendo wake. Mungu alipenda Hezron na amemchukua. Na mimi nataka tu nikaribishe nyinyi wote ambao mmefika leo kwa kumsindikisha Hezron, na niseme Mungu awalinde, na mtakaporudi Mungu awaongoze, mtembee mzuri. Najua hali ni ya mvua, siwezi enda maneno mengi.
Lakini kwa familia ya Hezron nasema tutakaa na nyinyi vile tulikuwa tunakaa na Hezron. Mkiwa mnatafuta kujua jambo fulani, kuja uliza jamii, uliza mimi kama mwenyekiti wa jamii, na mimi nitakupa mawaidha ambayo itasaidia. Asanteni, muniite Shituku wa Shikokoti, Chairman Ichingwa Family.
Ni Benjamin Kasali Ashono. Hezron Miheso nomulayi, yali mulayi, abulakho makhuwa tawe. Na nzitsanga khusinjira mushilenje shia my brother, mbolelanga mukhutsirwi mukhayo nali shemeji wanje Jennifer, pole. Kawalikho khali wundi shiyali wanyala tawe, lakini Nyasaye yachemera mwoyo kwokwo, yachemera buyanzi bwobwo bwamwaranga mpaka wakhatukha mwisho. Amen. Na asante, ndi mushilenje shiumuyayi weru wahira Helen Injesia nali marehemu Pati Matioli. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Amina.
Ba friends, mirembe.
Mirembe.
Kweka men mirembe. Mirembe chimiheso.
Mirembe.
Mimi kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu sinzi ametulinda mpaka siku ya leo. Ya pili, shemeki Miheso hakukuwa shemeki bali alikuwa baba. Wakati nilijua mzee wangu, tukaenda kwa Miheso, aliniambia huyu si shemeki, huyu ni baba. Kwa hivyo mimi napatia Miheso ua langu. Mungu amuweke mahali pema penye amemwekea. Walionisikiza mbarikiwe. Kwa majina naitwa Mary Kanyanga, Jennifer akiwa shemeki yangu. Na Jennifer nataka kuambia hivi. Mzee ameenda, wewe uchukue Mungu akuwe mume wako. Mungu atakulinda. Mimi mwenye ninaongea hapa nitaenda, lakini Mungu ndiyo atakulinda. Kwa hayo machache, mbarikiwe.
Shemeji amekuwa mtu wa mfano mwema, ametulinda, ametusaidia, ametuinua. Wale waliobaki muwe tu na moyo kama ule wa shemeji. Mimi natoka Handidi, naitwa Simon Amugongo, mbarikiwe.
Bwali, basakhulu, bashene, bayayi ne bakhana, mirembe bosi. Mirembe khandi.
Mirembe.
Inze nyala khubola, mukhana wefu pole, ebiwo wanje pole, khukuritsa babu wenyu musakhulu wowo. Inze mukhwasi abere mulayi muno. Nakhamenya ni mukhwasi luhono Nairobi, nanindanga, nalola khulikoso khuye tawe. Yali mundu mulayi sana muwonjeru, umelitso malayi. Mukhwasi yakhukhwera, ubula ishida naye ta. Bana beru, mukhana weru, Nyasaye akhulinde, wende khwisunda khu Nyasaye imbe, nyala khumanya injira yosi khuba nolonda.
Ambao mmefika kufunga kamba. Neno la kwanza ni kushukuru nyinyi kuja kukusaidia siku ya leo. Namenya no musakhulu uyu Nairobi eyo kati ya 1970 and 71. Karibu wengi walifikiri labda mimi ni ndugu yake. Khuli banyishi baboli, yali mundu wa bandu. Inanga ni mulwita khula khura, mundu wa bandu. Niwamulolanga nomuranji khulomoloma khwakhubolere shiomurebi. Ne bana bebe mbaranga balolanga mama wabo urikale Mulinde mubere batukhu. You are grown ups. You will keep mama in any way he would request. Make no mistake to answer her what she wants. Just keep quiet, even if it is wrong. Akiwa na makosa mahali na wewe ni mtoto wake, jibu tu yeye. Kwa amenye mihika. Nataka kuambia mukhana weru, ukianza kuuliza kutoka hapa hivi mpaka uende huko urudi mpaka hapa, pia tuna wajane na hatuwezi kusema juu ya wajane. Wajane Mungu ndiye anawalinda. Makhuwa kandi kosi Yesu naye anza yalinda rwano rwalinda mushiere nishi toto ngoja mama.
Nyasaye ne mwayi ne mulindi. Mirembe bosi, mirembe khandi. Inze ndi mukhana wange Jennifer, ninzi muhindira. Khuloli shibere shikali, lakini Nyasaye abolanga sha mundu ube ni litukhu lielie liatsitsanga. Shimunyala khuberera muno tawe. Watsile Nyasaye amwimirire muluchendo lwelwe, achende ne mirembe. Shichira khali nukhuberera, khali nukhurobola bindu binyishi, bibula bukhonyi tawe. Inze bananga Hela Ningesia, mwana wange Jennifer.
Kana abami bosi, abandu bosi betsire khukhonya malika. Mulembe bosi, mulembe khandi. Inze lira bananga Mary, lakini mberere sana. Nenzi muti wanga Jennifer oyo. Khwakhamenya nende mukhwasi Nairobi mwaka wa 68, mukhwasi siyandangakho tawe. Ndarula tsa nomulembe, nendukha ingo. Nayanza khandi mbuli nalwala lwa khwabere mumalika omwana weru ndawulira bari alwala, lakini nabola ndi Nyasaye amwimirire asose, ninzia namukonya, khani khukonya nditsira mumalika. Mulembe bosi, mulembe khandi, khumberere sana, lakini semberere sana ta, ne weru niyo. Nyasaye amulinde ko.
Ifu wikhalili libukana lia mulamwa Miheso nende bosi bibuli bitsi khukhonya malika ka mulamwa. Mirembe bosi, mirembe khandi. Ewanji khupire Nyasaye urio shichira ube ne inyanga yeye. Inze mulamwa Hezron uyu ni mulamwa wanje mulayi. Yakhumanya ingo weru eyo khutsi khurula Inditi eyo. Wakhumanya mulibulwa lweru lwa Paulo, wakhulinda. Khulwa lwali khutsi, kosi khuleshere Nyasaye naye umanyi. Ne bana ba Jennifer, pole muno nono na Jennifer, Nyasaye abe naye umuboa mukoye. Khutsi shikhunyala khuboa ta, Nyasaye naye umanyi. Khutsi bene, inze lira lianje bananga Jessica Shikasi, ne address yanje ne Charles Makokha Hotel. Na asante, Nyasaye amulinde.
Awo mirembe bosi, mirembe khandi. Inze ndi mwana wanga Jennifer, na mukhwasi wanje uyu namumanya khale. Bwana Yesu asifiwe. Nikhushili bana bati, khwanyolanga khutse nikhutse bakhwalinda mutuka kwekwe. Bwana Yesu asifiwe. Ne khandi khwihulira bulayi sana shichira naye mukhwasi mubakhwasi bosi yakhukabirakho mang'ondo, nabere yenya khutsia paka akhulesherekho shindu. Ne mang'ondo lwenolo niyakhuhetsa ishilingi, yakhuhetsa mang'ondo malayi. Bwana Yesu asifiwe. Na lianya khumbolera, khuli lwa mukhwasi yasiebera Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Siebekho ndio nomba tawe? Litukhu lia khwatsia Nairobi mwaka wa 80, mukhwasi wanje lwa yakhunyola halwanyi, yasieba niyitsa, "Mukhwasi, mukhwasi, mukhwasi." Niyitsa nanjemera, najemera khandi wakhwali naye. Bwana Yesu asifiwe. Mukhwasi wundi wosi abulakho yasieberekho ta, lakini mwene oyo yasieberekho. Aya, lienelo libwere lirio. Bana ba mukhwasi aleshe ano nende mukhana weru, nyenyanga mumanye Yaba ne banga khotsa halwanyi hano mumanye banga papa barikale yaba, banga mama barikale yaba, nomanye mama benyu abula khu mwana muti tawe. Bwana Yesu asifiwe. Bosi ne basakhulu, bosi na bashiere basakhula, ne banga khotsa basakhula. Bwana Yesu asifiwe. Mbakhotsa bosi nenzurikale mwana muti kitinda mimba nembere ni miaka 63. Bwana Yesu asifiwe. Kho mwana abula ta. Mukhukulire tsingubu, mukhukulire mashati, mukhurumire khale mang'ondo mu M-Pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi ndio Fasanji. Mimi ndio nimekuja hapa leo hii kusindikisha baba yetu, kwani ilikuwa ni wakati mgumu huu, lakini Mungu wetu amesema tufike hapa kumpeleka Muthoniwa pale pake pa mwisho. Na mimi sikuja peke yangu, nimekuja na wengine wetu, na tungetaka pia waongee kuhusu hii familia.
Asifiwe tena. Tunamsalimu katika jina la Yesu. Vile mumesikia, tumetoka Murang'a, tulikuwa tunasema tupewe fasi ingine, kuna mwingine anakuja hapa, lakini ni sawa. Nancy, karibu.
Kwa majina naitwa Nancy Njoroge. Sisi tumesimama hapa, tumetoka upande wa Murang'a kuja kusindikisha shemeji yetu. So tumeleta rambirambi zetu zote kutoka familia wale wengine wa Murang'a, sisi ndio tumewakilisha. So kukuja kupumzisha shemeji yetu. Alikuwa shemeji mwenye roho safi sana, mpenda watu. Tulikuwa tumempenda sana sana sana. Hata tuko na mamu yetu pia kutoka Murang'a, mzee sana, saizi ako 98 years. Pia yeye kuna wakati tulikuja naye hapa. Pia yeye alituma rambirambi zake. Kwa hivyo mzipokee na mam na watoto, tunawapenda sana na Mungu azidi kuwapatia nguvu wakati huu mgumu. Asanteni.
Praise God.
Amen.
Sisi wengine, we are not marafiki, we are just like family. And we thank God for bringing us from Nairobi, even from beyond, to come and just be with this family who have stood with us in the past. We thank God for them, and we ask for protection for Mom and her family. Thank you.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mrembe bosi. Mi ni Mjaluo, mi ni Mnyolo, lakini tunajaribu. Mi ni rafiki ya familia kwa vile nilisoma na Grace na Emily kuanzia form 1. Na nimechukua kama madada zangu. Tumejuana miaka nyingi sana na tungependa kupeana pole sana. Mungu awarehemu na all the best.
Mwana weru uyu ni mwana weru mulayi. Mwana weru uyu walwala luhono, ne niyalwala luhono yalwalila mu Nyasaye, siyakhalakakho shindu shiosi ta, shichira ye yamanya bulwale buho. Nikhali ubupande bwanje mberere muno khushira, shichira naye wambere ninzibisamo. Mwana weru nawe uchiranga nifwana ndi, shichira lwanenya khulomba harusi yanje, mwana weru yanjemira, manye khuli mwana wabo. Shiyandakha khushebeka ta. Mana amuyanza, mana amuyanza, mana amuyanza. Khali khurula bwana, mwana weru naye wafwala.
Khurula bwana, nali namanya Yirobi baba. Mwana weru yandera tsishilingi nibashitsitsanga, tsishilingi 200,000. Mwana weru namanya Yirobi. Nindulayo, yandenda tsa manya khuli mundu atenda mwana wabo. Nali namanya shindu mulengeti baba. Mwana weru yangulila mulengeti kwe tsikulu. Oh. Mubulwale, mbolanga ndi, khali ngorwa, aba nashili Yirobi, khani ashili eyo ni, khani ashili mulamu ni. Manyanga anyala khwitsa ino makhutsi, nali namubola mwana weru kalukha Yirobi. Ngorwa khumanya ni tsimoni tsia barende. Ngorwa khumanya nubulwale bwenene. Nubuli bulwale. Nubuli bulwale. Nyasaye mwene umanyi. Ne nali ni likhalaka liumundu, khandi Nyasaye mwene umanyi. Shichira mundu wosi alabirira khuliloba. Khu mwana weru nuyanza, khutsi khulumilire liloba.
Mirembe khandi. Haleluya. Inzi ndi mundu olangwa Mumakhe. Ndi mundu olangwa Mumakhaya, Bobai ni senje. Noyo ni musiala wanje. Namuyanza, orulira we nabola ario. Niza hano, amenye Mwirobi mwabolayo. Lakini naulira waiza, nimbola mpaka nzikhu wa senje, nzikhulola khu musiala wanje. Niza hano yambolera se, khandi nali nishiri khumanyikhana tawe, mukhana nandeba, ibo ni bibi? Ninze nimbola ninze nakhusenje Bobai. Mukhana yakwa khwenze, namakhono kosi, nanzinjilitsa, natekha echai ngasiani nang'wa wibula Bobai. Lwanarula iweneyo, mwana weru yalusire Kakamega. Yamanya nachelela, namubolera musayi kwo kuibwerie. Nisa nikwakwa khwenze, nayanza, ninzi nisa nimbene mwana lwasenjela khutsa. Nemanye nibanzinyirize noho, nabula khunzinyiriza. Mwana weru yakwa khwenze, wimba, wayanza, wasiala, wakhumbela khunakhuremo nabalaya. Nayanza khali nabolera sa, oh, ndambela sa wandu inze, ninze nindi nomwana weru, wasenje. Nali nobuyanzi bunyishi, lwanurula yandichira, namukura khali pikipiki, nindola alwanyi yanje nabola mwana muyaye ohereza mushiere oyo, mpaka alwanyi. Nayanza nasangala, nisominya. Oh, Jennifer mukhwasi, pole, pole, kali kamakholo. Khali inze wanje yarulaho, nabutsa nayikhutsira, akhamala mwirabo mihika 7, nakho nizikhutsiranga. Khali mulikhutsira. Khali basenje simwamanya ta, lakini pole. Mpaka Nyasaye ayanze, muhindire mukhulinde khali khutsi, mungala mwana weru abe nakhulindanga. Inze nangwangwa Ruth Alukuma, khurula Ishituha, ne khandi Hilali anangwangwa ne Ngasiani, nyina Bobai. Isiki ni mwana weru kabisa. Isiki khubula ne mweka mulala. Ndi nobuyanzi, khali munye bafurenzi, lwa mwitsi khwikhalira libukana li mwana weru, ndi nobuyanzi, mutinyi murio.
Mirembe khandi. Ye, uyu ni omwana weru, ndushi ni bwangu shichira mwene mwana amene namenye Nandi. Khula namenye Nandi, Jumamosi saa 11. Lwendoli mwana weru, nabashiere butinda butukhu. Mubalizi mwana bije mundu andoli abere Musa Kitambesi. Kho Musa Kitambesi, onenge Musa Kitambesi ambanza malika kekeneho. Khulwa nzikhale nendukha saa 7, isimu injere. Isiki ukhutsi. Nokhuberere. Khali nimwale bube. Ikhutsa niyibe. Shichira mirembe dawe. Khu mwana mweru mwene umbali paka nakasa nandushi. Mandushi. Olibukana, asante.
Inzi nangwanga Solomon Konzola, mwana wa Samson Melo.
Siku huyu nibulwa ndio mimi nalea akiwa mtoto mdogo, nami ni mtu mzima wa mwaka ya 87. Mimi si mzee, si mtoto, mimi mzee. Kwa kuishi tulikuwa naishi naye vizuri sana, mtoto wetu kwa kulewa ni mimi ndiye nilea akiwa bado mtoto hapa Shitoli. Tulikaa naye vile mtoto nakaa na ndugu yake, kupigana hapana, kusikizana, kuwa umoja. Nampenda kwa maana ni mtoto wetu. Kwa kusoma yeye alienda mbele na mimi nilifika hapa chini, kwa kuwa labda bila Mungu alikuwa anachagua. Mungu ataweza umba mtu ampatie kazi yake ya kufanya. Mimi nilipatiwa kuhubiri, nikisimama hapa na Bible natambua lile neno linaandikwa, ndio kazi yangu. Sasa vile nakuja hapa na yeye Yesu alimchagulia masomo akaenda vizuri, akatubeba juu, nguo zote mimi navaa ni nguvu yake na Mungu. Yeye si choyo, mtoto mzuri sana, hata bibi yake mtoto mzuri sana. Hakuna hapa Imwali hata mtu mmoja yule ataweza linganisha na Hezron, kwa maana vile anatulea vile mama alikuwa atulea, na mama alikosa pesa ya kulea watoto wake. Hezron Mungu amuweke pahali pa watu watakatifu wanawekwa. Asante.
Mimi nilizaliwa huko Handidi Lubao. Mimi ndio nafuata Jennifer. Mimi ndio kitinda mimba, alikula maziwa mingi. Kitu ambaye iko Jennifer walinilinda na bwana yake Hezron. Maisha niko nayo ilikuwa mkononi wako wao. Hezron amekuwa kama baba yangu na ninawaheshimu pamoja na watoto yake. Kitu ambaye iko, ukiwa na moyo kama wa Hezron, maisha inaweza kuwa mzuri. Hakuna mtu mwaminifu nimeshaona kama Hezron. He is corrupt free, hana vitina, anaambianga watu ukweli. Na hiyo ndio kitu ambayo tunataka tukue nayo msingi katika maisha. Najua ameondoka, maisha yake imefika hapo. Ni haki mpaka tuende. Lakini watoto ambao wamebaki, muendeleshe maneno ya Hezron. Mkae katika amani, mpende watu na mkae na jamii. Kitu ambayo iko, mjijenge, hapa ni kwenu, tutasema ni asante. Mimi naitwa Jonah Kanyanga na mbarikiwe.
Mirembe bosi, mirembe jisije, mirembe jomuyanze. Nataka niseme asante kwa Mungu ni kwa sababu ya maisha ambayo amepatia ndugu yangu Hezron pamoja na dada Jennifer. Tulijuana na hawa watu wawili tukiwa shuleni. Tumeishi pamoja tukiwa kazini, tukaretire tukakuja nyumbani. Jennifer ni dada yangu ambaye tumefanya naye mambo mengi. Tumezaa watoto, tumelea watoto pamoja. Watoto wetu walikuwa rika moja. Hata kutahiri vijana hawa tulitahiri pamoja, wakakaa pamoja. Na kwa hivyo mtu ambaye nimemjua kama mtu mwaminifu ni huyu mtu ambaye amelala hapa. Hezron kazi yake ilikuwa ni kucheka, ni kukaribisha wageni, na ni mtu ambaye alikuwa mtu very generous. Vile ndugu yetu mdogo amesema alikuwa mwaminifu, ni kweli alikuwa mwaminifu. Ndiposa akatumiwa na watu wengi kwa ajili ya kuweka fedha na kukagua vitabu vyao. Kwa hivyo mimi nasema Hezron amemaliza maisha yake duniani, ameenda Kwa muumba wake. Dada yangu, mahali ambapo umekaa kuna wajane wengi, na kokote ulimwenguni kuna wajane ambayo wamewachwa. Ninasema wewe ni mjane heri, maana hujawachiwa mtoto. Umewachwa na watu wazima, wazee, wasichana ambaye mtashauriana pamoja na wao na maisha yako ipate kuendelea. Tunamwachilia Hezron aende apumzike kwa muumba wake, aende na amani na mji wake, watoto wake, wajukuu wake, mubaki na amani. Henry, kama hujajua umekuwa mzee, siku ya leo nakutangazia wewe ndio mzee. Nataka usimame, chukua kijiti na uendeleze maisha. Grace na wenzako wote, wakina Emily, wakina Cynthia, wakina Gilbert, Stanley, nataka kusema asante kwa kazi ambayo mlifanya kupatia baba yenu maisha. Lakini nataka nimwambie Mungu alikuwa anataka aende apumzike. Kwa hivyo wote tumwachilie na tuzidi kuombeana, tupate nguvu na tuendelee na maisha. Bwana awabariki.
Baba tulikaa naye kata Nairobi, Ngumo. Mimi nilikuwa naishi Karen, anakuja ananitembelea. Kwa hivyo mtuweke pahali pema. Mtuombee.
Hatujamboni wote, marafiki wa tata na mandugu, hatujamboni tena. Mimi nasema tu pole mama na ndugu zetu na matata zetu. Hapa ni boma kwetu, lakini nataka niseme hivi, tukue tu kitu kimoja. Kama baba alikuwa amekuunganisha sisi na kupiga story sana. Baba hakuna mpakuzi. Baba alikuwa mzuri mzuri, lakini unini ugonjwa ni mbaya vile ilikuja kweli. Mungu naye anapenda watu wake. Amechukua baba, tumehuzunika, tumehuzunika sana sana. Nataka tu maombi, mandugu zetu tuombeane, tukaribishiane, tukue kitu kimoja. Asante. Jina langu na Agnes Gikare.
Mulinde bulayi itsa hano iboma lino. Inze lizini ngwetsa hano ina handitsanga. Inze bamukhanda khuzibala ndoli umanye wamba khucheyo khanzibala ta. Inze khubia asante. Tata wetu yabulakho makhuba hata bitina hakuna. Inze hali wene yayo ndo nombo ano mumanya ta. Mirembe mirembe bosi. Mirembe mirembe.
My name is Philip, and my mother is Cynthia, and my father is Norman.
My name is Shepherd. My dad is Uncle Henry, and my mom is Penny.
Hi, my name is Olivia, and Cynthia is my mom, and Norman is my dad.
Hello, my name is Daniela, and Henry is my dad, and Penny is my mom.
Mirembe bosi. Mirembe khandi. Inze namenya lono kuku nachiri nindola paka shimona cha sana munzu mwanje ne namanya shibuni. Kenyekha mbonje sana ta. Berere.
Pole.
Khumala Kevin Mbusi ndola mukosi.
Asante. Next.
Bwana asifiwe. Naitwa Rin, msichana wa Abigail.
Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi naitwa Ruth Hakai, akiwa babu yangu, Damaris akiwa shosho yangu, mtoto wa Shikanga. Ni hayo, mbarikiwe.
Mirembe bosi, mirembe khandi. Bananga Hemstone Matioli, nindi mwana wa Atsa. Kuka yali mulayi sana, khandi namuyanza.
I'm Clifton. Guka nakupenda. Mimi ni mtoto wa Rose. Shosho yangu ni Helen.
Bwana asifiwe. Naitwa Josiah Mulinge. Mzee alinitoa form 1, form 4 up to college. Nashukuru uzuri wake. Siwezi kosa kusema kitu kwa sababu amenitoa mbali. Bwana asifiwe.
Naambia tu Mathe, Mungu akulinde. Uzuri wako unamjua Mungu. Mzee kazi yake ya hospitali hii ya kompyuta nini na nini tumefanya na yeye, tumesaidiana, tumefanya chochote. Sioni naweza ongeza kwa mzee, but naomba tu Mungu amweke mahali pake patakatifu, sababu maisha yangu yeye ndiye anayajua.
Mirembe khandi nzimbula shambola ta kimboza kuka mundu atia mbikha abundu wewe ande yukhula bukanirayo. Kwa majina ni Patience Mkalani.
Waliokalia madhabahu, waliokuja kutufunga kamba kwa mazishi ya Guka, na wasalimu wote kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Karen Alivita nikiwa mtoto wa marehemu Lilian Kamali.
Asante. Next.
Lembe bosi, lembe khandi, lembe jakuka. Nze nangwanga Franklin Pandi, mwana wa Evelyn and Amos.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Ruth Katiala, mtoto wa Evelyn. Mimi nasema Guka acha apumzike. Mungu amlaze, alaze roho yake mahali pema peponi.
Mimi naitwa Movin Mora Meheso, mtoto wa marehemu Mkasia.
Nzi mwene wananga Ernest Wete Tambei. Tambei nali mwana wa Maisha. Maisha nali amwabo Isiji. Khwatsia hosi tsa Nyasaye ambe shimushisa shitakatifu. Muliba liamenyere mukari muliloba, amenye nali mulihambanya lya bandu. Mutsinjira tsindahi tsa khumenye ne mirembe. Koko pole, kosi ni ka Nyasaye. Sha mundu uberenje nende samanzi yeye hatsia khukona, aulira mbere nokukhaka, nokukhaka. Okhumanya isamanzi ya Nyasaye, nokhumanya khurula khwiloba, ibereho. Nyasaye mulinde.
I remember when me and my guka, we used to walk around the compound. He'll show me the animals, the land. I remember nikimsaidia na simu, ikileta shida. Rest in peace, Kuka. Amen.
Waombolezaji, wageni, serikali, nawasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo ambao ametuongoza kufika hii siku kutengeneza harusi ya kuka ya mwisho, namrudishia shukurani. Bwana asifiwe. Enzi kuka alikuwa msaada wa karibu kwangu. Kuka alinilea, alilea mama, akalea mimi tena. Kuka alikuwa msaada wa karibu. Nimempoteza mtu wa maana sana. Hata vile nilisikia ripoti, sikuwa na nguvu. Nilikuwa napenda kuka sana, alikuwa ananitetea mahali ambao kuna maneno alikuwa ananitetea. Sijui mtetezi wangu ni nani, lakini najua Mungu wangu. Niko na huzuni, niko na huzuni sana. Mama zangu, chomba, mamba, kuru, poleni. Kwa majina naitwa Jacqueline, mtoto wa marehemu Mary Mukasia. Barikiwe, mtuombee.
Jambo. Kwa majina ni Morgan Nikatanyi, mtoto wa Amos na Evelyn. Kuka, mimi ndo nilikuwa namngoja. So ilikuwa siku moja. Ilikuwa siku moja. Auntie Grace, kuka alikuwa mgonjwa sana. So ikabidi tumpeleke hospitali. Tukampeleka hospitali mimi na shosh. So tukaenda St. Gallen. Ikabidi mzee amezidi. But wakasema watamlaza Kakamega General. So ilikaa Kakamega for 1 week. But Kakamega alikuwa ameimprove kidogo because alikuwa na feed poa, alikuwa anamlisha. Chakula ilikuwa anakuja anampea. Then alikuwa anapenda matunda and watermelon, that's all. Alafu then ikakuwa on the Thursday Kakamega General. Ilikuwa asubuhi, my dad and Pastor Napali kwa amekuja kutoa damu. So wakaleta news, wakasema then Guka atakuwa discharged. So nikamwambia Guka, today you are going home. So he said, oh, it's awesome, shall go with you. So then nikapiga Auntie Grace simu, akasema anatuma gari. Those Auntie Grace akatuma gari, tukampeleka, akakuja nyumbani. So tuka kwa gari, what alikuwa amefurahi sana, tukamfikisha kwa nyumba akakaa. Then after 2 days akachange completely kabisa, akaanza kugonjeka vibaya. So I told Shosh apigie Auntie Grace maybe arudi hospitali, but sasa kufika asubuhi tena akaimprove kiasi, so tukasema maybe ako poa. Then it was on Friday morning. So kama kawaida yangu mimi huamka kwenda kumcheki. So kwenda kwa room yake, nikamvalisha nguo, yani nikafanya what necessary, nikamtoa huko. Shosh alikuwa amepika uji, nikampea with some vitamins akakunywa. Then akaanza complain stomach inamuuma. So nikaambia Shosh ampe dawa, hiyo dawa haikukua. So ilituforce tuende tupigie Auntie Grace simu tena atupee advice next step. So akatumanisha dawa tutanunua. Tukaenda kwa chemistry tukanunua dawa tukampea, but sasa hakuimprove kabisa. Then after tulimpea dawa kama after 5 minutes akasema nimbebe nimtoe sitting room nimpeleke bedroom. So nilimbeba kama mtoto by the hizi picha hapo. Akaniambia hiyo siku Shosha alikuwa ameenda clinic huko kwa ofisi. Hiyo siku ndo niliona kweli babu yangu atatuacha. Kwa alikuwa anaomba akicomplain stomach. Nikampea chai. Nilimpea chai, ndizi and bread. Alikataa mkate, akakunywa chai na ndizi. Then at 12 nikamwambia nimpatie uji, akasema nimpe, but uji hakumaliza. Sasa akaanza complain tumbo. About 45 minutes kwa amechange kabisa. Akasema nipige Joyce simu akuja amuone. Nikatumanisha mama tena akamleta. Luckily akakuja haraka. Kwa ilikuwa around to 6. Kaenda kwa nyumba. Ili venye nilimguza kweli nikaona ametuacha. So what I did, najua Shosh ako na blood pressure. Ningemwambia maybe angereact vibaya. So nikanyamaza. Nikaenda nyumbani kwa his sister around yako hapa. Nikaenda huko tena nikapata condition alikuwa, sikumwambia. Na nikarudi nyumbani nikakaa hapa. Nikapata kama wanapika chai. Wakakunywa chai, mimi nikawacha tu kunywa chai kwa pressure. Kunywa chai vizuri, kamaliza. Mimi sikunywa chai hiyo siku. Nikaenda nikawaambia, nyinyi mmekunywa chai, babu amekufa. Wakasema hiyo ni uongo, babu analala. Nikamwambia no, ametuacha. So I took one of the workers compound. Tukaenda naye huko. Beza tulidanganya Shosh kwamba tunakwenda kumuona tu kiasi, but alikuwa ashakufa. Shosh, pole tukukudanganya.
Kabla watoto wako hawajaongea, Vasanji the co-parent ambaye amekuja. Wimbo huyo Vasanji akikuja.
Oh, nijenge Baba. Oh, nijenge Baba. Oh, nijenge Roho. Oh, nijenge Baba. Oh, nijenge Baba. Oh, nijenge Baba. Oh, nijenge Baba. Oh, nijenge Baba.
Mimi naitwa Sharp na nilikuwa mwalimu miaka mingi, hata ingawa nilifanya kazi mahali zingine kama mpakani pale Taveta, Ziwani Sisal Estate, ambayo ni shamba ya makonge ya Mama Ngina Kenyatta. Baadaye nikaja nikarudia ualimu. Ya huyu ni mamsapu yangu, bibi yangu, na mtoto wetu Cynthia ndiye huyu, hata sikujua amekuja. Hi Cynthia, hi. Long time no see. Yeah, Pauline, can you say something?
Okay.
Habari yenu yote. Tunasema sorry sana kwa ajili ya baba. Mimi ninasikia uchungu sana, lakini namwambia Mungu anisamehe. Juu Mungu anachukua watu yake vile anataka. Asanteni.
Kweli vile watu wanasema watu wazuri wanaenda, ni kweli kabisa. Tumeona watu wengi wazuri ambao wanachukuliwa kwa ghafla. Huyu mzee alikuwa mtu mzuri, tumetembeleana sana sana, ni kwa siri, si ya kuwa anatangaza kwa BBC ama KBC ama VOK. Alikuwa anakujanga nyumbani na sisi tunamshindikisha na kuja upande huu na yeye kidogo na kurudi. Poleni kabisa watu wake hapa karibu, damu yake na majirani, poleni kabisa.
Thank you. Asante. Asanteni sana.
Tumekuja siku mbili iliyopita tuliposikia baba ametuacha. Asante sana kwa kuja kutukomboleza, na sina mengi ya kusema. Asanteni.
Habari gani? Bwana asifiwe.
Amen.
Mrembe boss.
Mirembe.
Naitwa Gilbert Moody. Mimi ni the fifth born, last born son wa Daddy Hezron Miheso. Yeah, tutaongea baadaye lakini nampenda sana.
Mirembe bosi, mirembe kandi. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Millicent Waithira Miheso. Mimi ni daughter-in-law wa dad na bibi ya Stanley Miheso. Hii ni wakati mgumu sana ya kukuja kuomboleza, lakini tunashukuru kwa ile maisha tumekuwa na baba.
Nataka kuintroduce huyu ni bwana yangu anaitwa Norman Sharp. Wazazi wake ndio walikuwa wametoka kuongea. You understand?
Yeah. On behalf of Cynthia, Cynthia is the youngest in Miheso. My dad is there, Leslie Sharp and Miss Leslie Sharp, Pauline Sharp. Yeah, we just came from Bermuda with Olivia and Philip. Olivia, Philip.
Mirembe vosi, mirembe khandi. Ndangwa Stanley Conrad Miheso, mwana wa Hezron Daddy. Khora ikasi Nairobi, na tumekuja hapa kumwambia kwa heri na asante wote, nyote mlikuja hapa, mmetuguza sana kwa roho. Asante.
Mirembe bosi, mirembe khandi. Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Emily Biluka Stravens. Mimi na Grace tuko wa kwanza wa Mzee Hezron. Mimi niko hapa bila husband, yeye alifariki tu ni miaka 4 sasa. Nimewashukuru sana nyinyi wote mmekuja kusimama na sisi hapa leo kusema kwaheri kwa baba wetu, rafiki wetu. Asante sana.
Mirembe osi, mirembe khandi. Bwana asifiwe. Mi naitwa Grace Miheso, Dr. Grace Malwa Miheso.
Mtoto wa kwanza wa Hezron Isiji, na nataka kusema tu baba wangu alikuwa mtu mzuri. Mmesikia wote. He was a good man. He was a good man, a man of integrity. He was kind. He was generous. He had such a wonderful laugh. You could hear him from so far, Daddy. Daddy loved us. He loved all of us, his children. He loved his children. He loved his nephews. He loved his nephews and nieces. He loved his grandchildren so, so much. Daddy was a good man. Daddy was a good man. Daddy was strong in the faith. He loved Jesus. Daddy, we used to have Bible study in the house. We used to go to church, Nairobi Baptist, regularly. All the youth, he made sure we as children, we also got to love Jesus. And I thank Daddy for that. Mom and Dad, both of you have brought up us with the integrity that you have. We don't even know how we can match with you. So we just say thank you so much. Daddy alikuwa mtu mzuri, nakwambia alikuwa mtu mzuri sana. Hata saa ile alifika huku nyumbani, vile alikuwa aliingia tu kwa mambo ya nyumbani. Tukikuja ananipeleka maraundi, ananipeleka kwa mashule, hizo ma projects shows me. Kwa kanisa, kwa clinic. Vile alikuwa administrator. Hizo vitabu, hata alikuwa 75 na kwa computer, spreadsheets. Tunashukuru Mungu. Ile miaka ametupatia na daddy. Nasema tu saa zingine Mungu anakupatia tu favor saa zingine, kwa sababu ili kazi nilikuwa nayo ilinipatia ruhusa kukuja nyumbani mara nyingi, kwa sababu tunafanya huku Kakamega, Kisumu. So I thank God that I was able to see my dad very frequently, very frequently. I thank God that I was here to help him see the doctors, to help him when he needed just the support. Na kwanza nikuambie kitu. Daddy started falling sick 3 years ago. Na juzi tukapata sasa diagnosis. Ilikuwa pancreatic cancer. Lakini let me tell you, most people who are diagnosed with pancreatic cancer, 6 months, 1 year maximum. Mungu alitupea 3 years. We thank God for that. We thank God for those extra years we were given. Daddy wasn't in pain. Ni vile tu ni mwisho. The last 6 months were the hardest. But before he was fine. Saa zingine anaenda, lakini anarudi. Anarudi, mwili nakuja, tunakuja, tunacheka, tunatembea tu huku. Daddy was a good man. Na ni vile tu Mungu alimuongezea hizo maisha so that he can see his children grow up, so that he can see his grandchildren grow up. Wanamjua na walikuwa wanampenda, wanampenda sana. So nasema tu asante vile wote mmefika, lakini kabla sijamaliza, Morgan, nataka tuseme tu asante from the family. Kuja, kuja. Morgan ndio alikuwa caretaker, alimchunga vizuri. He cared for him so well. He is somebody tunampigia simu, akoaje, akoaje leo? What does he need? Tumletee fruit, eh? Daddy alikuwa anapenda samaki. Nilikuwa naenda kwa Kisumu, nikiingia nanunua samaki 10. He wanted fried fish. Na nikikuja anakula, anakula. Tukitoka anakataa kula. Daktari akaniambia siwe sasa ni move huku nyumbani. Lakini sasa kazi lazima nifanye kazi. Eh? But I'm glad. Eh? No, Morgan, vile umesaidia mama, kwa sababu kulinda mtu mgonjwa ni ngumu. So mama, tunasema tu pia asante.
Thank you, Mom. Thank you, Mom. Looking after a sick person is difficult. So we thank you for what you did, how you just kept him to where we got to. Evelyn, where is Evelyn? Evelyn is also, she's my niece, my cousin. Oh, yes. Okay. Evelyn looked after my mom and my dad, looked after them so well. Evelyn cooks the best chapatis in this whole village, tell me. She cooked the best tea, looked after my family so well, looked after Daddy so well. And Daddy loved them so much. And Evelyn is Morgan's mother. So I really, really say thank you. Thank you very much. Asante. So I just want to thank everyone. I don't want to name people by name because I'll miss somebody and somebody might get upset. But all the neighbors, the church, I would come many times on Sunday. From church, they would come to the house to pray for Daddy, pray with Daddy, visit us, have a cup of tea. Asante. Asante sana. I appreciate it. I appreciate the neighbors. I appreciate all the relatives, the uncles, the aunties. Mulikuja kwetu, mukakuja, hamukuchoka na musichoke. Hata kama ameenda kwa Mungu, musichoke, murudi tu, kwa sababu mama will be lonely. So please continue visiting. So nimesema tu asante, Dad is resting. I'm telling you, Dad, God gave us time. Whatever, we didn't want him to go. It was so painful, but he's resting. And I also say, thank you, God, for giving us those extra 3 years from the time he started falling sick. Asante.
Daddy was my best friend. That's all I'll say. I thank God that we managed to come and see him before he went. It's like God sent us. It's like we had come to have a last word with him. Through his sickness, he kept the smile on. He had the greatest love that I've never seen. He loved everyone. He never favored anyone. He all took us the same. Daddy, we shall miss you so much. We shall miss your calls. You used to call us all the time. Thank you for giving me a wonderful husband. Thank you for giving me a loving mother. Thank you so much. Rest.
Mirembe, mirembe bosi, mirembe handi. Kwa majina mimi ni Henry Mwenesi na naomba msamaha. The reason is mi sio mtu mzuri. Mmesikia vile mzee, mmesikia vile roho yake ni safi. Mimi sio mtu. Unanisikia? Mimi sio mtu mzuri. Nimekosea mzee when I was young. Kuna wakati nimechukua gari yake mpya nikaiendesha, nikaiba gari, naiendesha na marafiki zangu, a new car inakuwa write off. I was in form 2. Wakati nilipata accident, natoka kwa gari, the first car ikaingia hivi ni ya polisi. Polisi wanatoka wananiuliza, "Vijana, wapi dereva?" Ni kusema kuongea ni mimi, Damu inatoka kwa mdomo, kwa kichwa, kila mahali. Wakanipeleka hospitali. Baadaye mzee akaja huko kwa hospitali kuniona. Hakuwa na nia ya gari ama anything. Mzee was only concerned about me. Akasema these things happen. Kila saa mzee hakuwa na nia anyone, hata ukiwa mbaya vipi, anaona uzuri yako. That was mzee. He was a good man. Ukisikia vile watu wanasema his integrity, it was unmatched. We had a neighbor alikuwa anaitwa Mr. Wairago. I think he was the only one niliona kama mzee. He was a PS wa labor. Very upright man. Hiyo mzee aliniambia wakati Wahindi walileta suitcase ya pesa kwa ofisi yake. Alafu akasema ni ya nini? Wewe peleka tu kwa nyumbani na nini. You know how Kenya is. If you can do the work, that's what I want. Wewe rudisha, enda na suitcase. Go with your suitcase. That was mzee, that was their time. Saizi sijui maisha iko namna gani. It's a different world najua. Lakini mzee alikuwa anaishi kwa his own time pia. Alikuwa na roho safi, roho safi zaidi. Together with mom, these people brought us up as with such integrity, mom. Thank you so much, mom. And I'm sorry. I'm really sorry. I crashed your car. I owe you a car. So, I don't know. Sijui nitasema nini, to be honest. Anyway, ningependa kusema asanteni. Nikiona watu wengi hapa, asante sana. Mzee alikuwa na marafiki wengi sana. I'd like to acknowledge here, nimeona Mr. and Mrs. Awinyo. Mr. and Mrs. Awinyo, sijui kama they can stand up. We grew up with Mr. and Mrs. Awinyo. Where are they? There they are. Please, labda ikiwezekana you can come and say hello. This is a family tulizaliwa. This was my second father and mother. In Golf Course from 1974, 75. Mr. Awinyo, thank you. Na hii ni familia ya Lupita Nyong'o. So they are also very, very senior. Hello. Say some few words.
Yes.
Thank you. Sarah. Sarah also.
Yes. Yes, we will continue speaking.
If there was no one at home, we go to their house. If their children, no one is at home, they come to our house. These are their Awinyos, some of them.
Waombolezaji wenzangu, nianze kusema asante sana kwa nyinyi kuja kushirikiana na mimi pamoja na familia yangu tukimsindikiza rafiki yangu Mr. Miheso and I Knew one another in 1975. We had just bought houses in Golf Course Estate, Nairobi. Little did I know that we would become a family, not merely friends. We stayed together very, very happily. My children grew up with Miheso's children, and they also became very, very good friends. When Henry talked about the accident he had, I don't know whether one of my sons was with him in that car. They was very much attached. And I want to say that Miheso is a singular man. We stayed in Golf Course. I retired, went home ahead of him. And when I attained the age, just before I attained the age, my sons passed, two of my sons passed away. And whom did I see coming to attend the funeral? The Miheso family. Later on, when I attained the age of 80, Mr. and Mrs. Miheso came to celebrate that occasion with me. I shared when I remember December last year. It was very sad. I was celebrating the 60th anniversary of my marriage, and my friend Miheso came. He came with his two children, daughter Grace and son Gilbert, and he was weak. The comment I made is that my friend is likely to go ahead of me if improve. I was shocked, profoundly shocked, when I received the news, I think on Monday, that my friend was no more. I said, whether it is easy or difficult, I will attend. And here I am attending the funeral of my friend. I'm very sad. But I want to say one thing. Mama Grace, Henry, Stanley, Emily, Cynthia, and Gilbert, plus your wives, may God bless you abundantly. Let us stand together, whether the Father is there or not, we are with you. And for those who do not know where I come from, because we knew one another in Nairobi, I come from Maseno, Kisumu County. Thank you very much for listening to me, and thank you very much, the family of my friend Miheso. On my right hand here is my wife, now of 60 years and over. And here is my daughter, who is a second born in my family. Thank you very much. May God bless you all.
I want to just say one last thing, and I also, this is an acknowledgement also. My dad had, when he was in Kakamega High, he had his elder somebody who was ahead of him. And it's called Francis Mulindi. The Mulindi family were also in Golf Course. They were also exactly like, as we say, Avinos, even closer, because they even used to stay with us at some time. We all stayed, the Mulindi 7 children and our 6 children in one house for around 2 months or so. Francis Mulindi and family, if they can stand or show, wave, I can see them there. Mzee Mulindi, I don't know whether he can come and say some few words, or maybe the son or the Isaac, Rosie, if you can come on behalf of your dad, just say hello. These were our cousins. We used to call each other cousins in Nairobi. We were so close with the Mulindi family. All 6 of them.
If we didn't have Christmas in our house, we'd have Christmas in their house. And vice versa the next year. I always remember those memories. And one thing I remember was Uncle, he taught us that it's okay for young people and old people to laugh together. As Grace has said, when he would laugh, everybody would laugh. And he loved tickling all of us. I remember there was a time on the sitting room floor. I don't know whether you guys can remember, especially Grace and Emily and Henry and Stanley. There was a day he put us all down and he was just tickling all of us. And we were laughing like mad people. And I also remember the one time when I was at my lowest and he called me and he sat me down. We were in a restaurant in Nairobi. And he told me, "Rosie, this is not your lowest. You have a long way to go. Stand up, head up. This is not the end of you." And he really encouraged me. So I really say thank you to this Mzee. God bless.
Asante.
Asante sana Mama Jennifer na familia ya Miheso nebamasika bosi n'abakhesye ndi mulembe. Asante khukhuwa nafasi ino khwicha khupa pole familia ya Papa Miheso, na niseme poleni sana kwa msiba huu, kwa familia kupoteza mzee wetu. Tumekuwa katika eneo hili la Kakamega leo kwa mambo ya campaign ambayo bado inaendelea, na kutakuwa na kura hapa Jumatatu tarehe 29. Lakini Biblia inasema heri nyumba ya matanga kuliko nyumba ya harusi. Na ndio nikasema kabla sijajiunga na wenzangu kule Khwisero, kule Matungu na kwingine kufanya campaign, nije hapa niseme pole kwa mama, niseme pole kwa familia kwa kumpoteza mzee wetu. Familia ya Miheso ni familia tunaijua na ni familia ambayo tunaiheshimu sana. Na vile unaona historia yake, ni mzee ambaye alidhamini elimu sana, na alikuwa part of the Kennedy airlifts in Africa ambazo zilibadilisha bara la Afrika kupitia elimu. Na ukiangalia familia yake, ni mzee ambaye alitilia mkazo sana kuhakikisha watoto wake wanaenda shuleni. Na nataka tushukuru sana kanisa ya Quakers sababu mmechangia pakubwa pia kwa mambo ya elimu katika taifa letu. Juzi tumekuwa hapa Kakamega na Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta kuleta charter ya university yetu ya Friends University ya hapa upande wa Kaimosi. So ingawa tumekuja kusema pole kwa familia, pia Quakers wetu tunawashukuru for your contribution to education, because it's through education that we will transform our region and transform our country. We are very happy to be associated with you and the efforts you have put kuimarisha mambo ya elimu, na tunasema pole kwa familia, lakini pia tunasherehekea maisha ya mzee na tuendelee kutilia mkazo kwa mambo ya elimu ya watoto wetu. Na sio tu Kaimosi University, pia tulipata charter ya university yetu ya Alupe. Kwa hivyo Western sasa tuko na university zetu nne, tukianzia na hii ya Masinde Muliro Kakamega, Kaimosi kule Vihiga, Alupe kule Busia, na tuko na ile Kibabii kule Bungoma. So we must celebrate the progress we have made. Hata mzee akituacha, we celebrate his life na mambo yake ya elimu, lakini wale ameacha nyuma pia tutilie mkazo sana mambo ya elimu. Na tunaomba pia kanisa, mkiombea familia ya Miheso, tafadhali muombee taifa letu. Mnajua ya kwamba tumekuwa na uchaguzi hapa Kenya, tamani iendelee. Hata Jumatatu tukiwa na uchaguzi hapa Kakamega, tunaomba ya kwamba mpige kura yenu kwa amani. Tunasikitika ya kwamba mliachwa nyuma. Siku ya jana tumeapisha magavana 45. Na mimi kama waziri wa ugatuzi nimesikitika sana kuona ya kwamba wakati shule ya ugatuzi imeanza, the class of devolution, the class of 22, there are two students who are missing yesterday. Na hao ni Kakamega County na Mombasa County. Lakini Jumatatu tunatarajia wakati mnatupa hao wanafunzi wawili waliobaki wajiunge na wengine, because we want to do an induction course ya magavana wapya. Oparanya amefanya kazi yake hapa Kakamega, he has performed, and Jumatatu tunaomba mtupe a good governor ambaye ataendelesha kazi nzuri ya Oparanya. Vile vile Mombasa, Joho amemaliza miaka yake 10. Siku ya Jumatatu tunatarajia pia tuwe na governor mpya, and we have asked ya kwamba watu wa Mombasa watupe governor mpya, na sisi leo tutakuwa tunatembea hapa pia kuwaomba. Tuko na kijana yetu Baraza, tutakuwa tunaomba Jumatatu, mkumbuke. Kwa mambo ya kotini, hiyo mwachie mahakama. Tunaamini haki ndio ngao na mlinzi wetu kama Wakenya. Haki itatendeka kule Supreme Court, na baada ya wiki 2 mambo haya yatakwisha, tuwe na rais mpya katika Jamhuri ya Kenya. Murio muno khundekeresya, musabile sibala syefwe sibe na kumulembe, musabile family ya Papa Miheso babe na kumulembe na khucha ebweni musibala sya Kenya. Ndasaba endi mumbe nafasi mbane pole ase khumayi Jennifer, alafu ndime khujoina His Excellency Raila Amolo Odinga oli Kakamega luno khusaba ekura yenywe. Murio muno, Wele abalindeko.
Majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo niwepo.
Tarumbeta ya mwana itakapolia mara, milele itakapopambazuka, nao wa haki watakapokusanyika ng'ambo, majina yaitwapo niwepo. Majina yaitwapo
Na bosi batushe hano khukhukhonya harusi yomusakhulu. Musheritsa mulira lyomwami mirembe bosi. Mirembe chomwami. Mwami Yesu itsominyi. Enze ndikhumusanitsa munye bosi khwitsa khukhukhonya musakhulu weru oyo, musakhulu we kanisa. Shikali shekhurebanga ni lisala mukhusayilekhu khusalasini Shikokho mulitala lye Shikokho. Basakhulu beremo bosi bakhutsi babwere. Libukane lirikatsa likhaya. Mukhusayilekho khulwo khunyole tsingulu. Na asante isaa ino mbananga buyangu khumushere ukhutsi naye amuhe khumirembe nende buloli bwomusakhulu wewe. Asante. Lira mboli, lira ni Florence Matekwa.
Mirembe libukana, mirembe khandi. Hi the church. Hi again.
Hi.
Everyone is welcome. Now, Nianzie wapi?
Popote.
Sasa siku zote za mbele mimi nilikuwa shuleni, nikaenda Butere, nilikuwa form 2 1960, nikakuwa introduced kwa kijana. Na mimi sikujua mambo ya vijana. Unajua siku zetu, sorry about cold. Siku zetu wasichana na vijana hawakuhusiana. So nikawa introduced kwa kijana through a relative who was my brother-in-law, Gati Matiori at Musali. Akasema huyu kijana anasoma Kakamega High School, muwe marafiki na siku moja mtaishi pamoja. Niliogopa, lakini nikasema hebu nijaribu. Sasa tukawa na uhusiano wa kuandikiana barua, I love you. Lakini saa ingine nilikuwa nashangaa, nasema nini kwa mtu ambaye mimi sijui. Lakini tuliandikiana barua, yeye akamaliza Kakamega, akaenda Nairobi, akafanya kidogo, ikasikia, akaniambia, oh my love, naenda America, lakini usinisahau. Kwa hivyo alipokuwa America, tulikuwa tukiandikiana barua, inachukua hata miezi miwili kabla ifike. Ikifika na mimi naandika yangu natuma, mpaka siku alirudi. Aliporudi, by then nilikuwa nimemaliza my high school, nikaenda Nairobi. Kwenda Nairobi ndio alinikaribisha, lakini alikuwa muungwana, hakunipeleka kwa nyumba yake. Alinipeleka kwa nyumba ya my brother-in-law Gadi Matiori DAG. Tukaishi hapo, lakini alikuwa akinitembelea mpaka 1965 ndio akasema ili tunatakana tuishi pamoja, kwa sababu sijui kupika. Wewe nikija hapo unanipikia chakula mzuri, kwa hivyo kuja unipikie kwa nyumba yangu. Ndio hata sikuwa na mtu wa kuadvise, mimi nikapaka mizigo yangu nikaenda kwake, tukaishi pamoja 65, 66, because watoto wakaanza kuzaliwa, the first children wakawa twins, na nilishtuka kupata wasichana wawili, lakini tulifurahia. So kanisa wakaniambia lazima mhalalishe ndoa yenu. Ndio 1967 tukaregister marriage yetu kwa DC. Hatukwenda kanisani, niliogopa kwa sababu nilisema watu wa kanisa watanikombanisha, watasema kwa nini ulienda kwa hiyo nyumba kabla muoane. Anyway, tukaishi pamoja. Sasa na kusema tu tukapata watoto 6 vile mmeona. Kitu nasema kwa bwana wangu alikuwa a loving husband, na alinipa love ambaye nilishangaa, kwa sababu hata mbeleni alikuwa akinisaidia kusafisha vyombo. Mbeleni alikuwa akinisaidia kupika pasi, akasema wewe una watoto huwezi kupika pasi, hebu nikupikie. Hapo miaka hiyo yote tumeishi pamoja, hakunishika anichape hata kidogo. Na mimi mara nyingi huwa rude, namjibu vibaya, hata saa ingine namgombanisha. Nikimgombanisha anaenda tu kwa study, anaanza kufanya kazi yake. Kushika au anigombanishe, tukugombana hata siku moja, gombana kufanya mtu akuje kutusaidia. Pengine ni kusema tu sitaki hilo, unasema huyu sitaki, ndio tu. Kwa hivyo alikuwa baba mzuri, alinipenda na mimi nikampenda. Tumeishi pamoja kutoka 65 mpaka sasa, tumeishi vizuri, tumesikizana kwa kila neno, tumefanya vizuri. Kwa hivyo nasema huyu mzee aende vizuri, lakini kabla sijafunga, watoto kusoma, alikuwa anapenda shule. Kwa hivyo watoto tulisema hatutaki watoto wafukuzwe shule ati fees hatujalipa. Hata ikiwa hatuna pesa, afadhali hata tukose kukula chakula nyumbani tulipe. Kwa hivyo alikuwa akichukua loan mapema, Au ananiambia mimi nilifanya post office. Ananiambia kwa vile nimechukua loan sijamaliza, sasa wewe go chukua tulipe. Nachukua loan, anaenda analipa, in fact in December, so that watoto wakienda January fees yote imelipwa. Na niliona hiyo ilifanya watoto walisoma na nguvu mpaka waendelea kaenda hata university, kwa sababu hawakufukuzwa, hawakuwa na shida ya ati kwenda nyumbani ulete shilingi si haikuwa nyingi kama leo, lakini ilikuwa pesa, kwa sababu hata mishahara yenyewe ilikuwa chini. Kwa hiyo tumelinda watoto pamoja, watoto wamekuwa sasa, wameenda zao, wanatutembelea tu. Nao tulipoona tumeretire na yeye ameretire, tukasema hebu tuende nyumbani, watoto wameanza kazi, tunafanya nini hapa Nairobi? Kwa hivyo hata tukauza ile nyumba tulikuwa tukiishi, tukakuja nyumbani. Tulipokuja nyumbani, watoto wanakuja kututembelea, tunafurahia. Hakuna siku tunakosa chochote, kwa sababu watoto wakija wanatuletea sukari. Lakini juzi juzi za 2019 mzee akaanza kucomplain akisema, saa yote nasikia nimechoka, saa yote nasikia sitaki kula, sijui kwa nini. So wakaanza matibabu, na watoto walifanya juu na chini waone apone. Ameona madaktari wote wa private, wa government, hata wa hospitals like Kisumu specialist tumeenda, wanampatia madawa na mimi na make sure anakunywa hiyo dawa. Hakuna siku anakosa dawa hata siku moja. Saa ingine hata siendi mahali because najua anatakikana apate dawa yake saa 6 kabla akule. Kwa hivyo nimemfuatilia karibu sana, na tena hata yeye mwenyewe hakuwa mgumu kupata dawa, alikuwa akikunywa. Lakini kitu nilishangaa, mzee alikuwa mkubwa na muscles kama mmeona vijana wake, lakini alianza tu kuenda kama kitu kinakunywa mwili yake, mpaka hata siku ingine akaniambia, sasa nitavaa nini? Nguo zote especially trousers zimekuwa too big. Ikanibidi niende Kakamega nimnunulie shorts kama za shule ndio avae, kwa sababu hizo ni ndogo. Aliendelea ku lose weight na mimi nilishangaa. Saa ingine mbeleni alikuwa akikula, lakini by akaanza ku lose appetite, hakuwa anakula. Kama msichana alisema, alikuwa amepoteza appetite, alikuwa hataki hii, anataka tu kile ameuliza. Akiuliza nataka samaki, tukimbie tumletee. Akiuliza nataka nyama, tukimbie tumletee. Kwa hivyo ubaya, I mean, shida yake ilikuwa chakula hakuwa anakula, ndio alipoteza weight mpaka alikuwa mtoto ambayo anabebwa. The last month tulikuwa tunambeba tukimleta sitting room, tunamrudisha bedroom, na tulikuwa tunaendelea kumpeleka kwa matibabu. Hata juzi amekuwa Kakamega County Hospital kwa sababu there was a specialist who say anataka kujaribu aone ni nini. Akakaa huko 5 days, wakatuambia endeni nyumbani mkuje for scan. Sasa tulikuwa tuende tupate scan ya tumbo, wapime waone pengine kuna shida kwa tumbo. Ndio akaenda 2 days before tuende. Kwa hivyo mzee alikuwa mtu ambaye alikuwa mzee ambayo ningependa kuishi na yeye. Hata nyumbani hatukuwa na magombano. Akikasirika saa ingine anaenda alikuwa na study yake kwa nyumba. Anaenda kwa study, anafunga mlango, anafanya kazi yake. Alikuwa akifanya kazi ya mtaa, fanya ya kanisa, mpaka siku moja alichoka kwa sababu alikuwa mgonjwa, ndio akawaita wakachukua vitabu yao. Aliendelea kufanya hivyo, tukaishi vizuri. Hakuna siku mzee amenikombanisha. Hata siku amekuwa mgonjwa sana, hatoki kwa kitanda, anauliza kijana, Mami ameenda wapi? Nikikaa kwa sitting room pengine napika chakula kwa in the kitchen, anamuuliza enda ita mami. Ukienda anasema nilikuwa nataka tu nijue umeenda wapi. Kwa sababu alikuwa mtu ambayo ni mtu wa watu. Na najua amesaidia hata watu kwa in the village. Na wengi walikuwa wakikuja kumuuliza maarifa wawasaidie. Na amesaidia hata relatives kusomesha watoto wao. Kwa hivyo nasema mzee aende kupumzika na amani na aende kupumzika kwa sababu alikuwa anasumbuka. Ni hayo tu, Mungu ambariki.
Pokeeni rambirambi kutoka aliyekuwa mchungaji mkuu wakati mzee na mama walikuwa wanashiriki Nairobi Baptist, Reverend John Gishinga. Pia pokeeni rambirambi zake. Kuna marafiki ambao walisimama, ambao walikuwa marafiki wa karibu sana wa familia ya Miheso. Bi Grace Ojambo ni mmoja wao, na pia kuna Mama Hulda Anami na washirika wengine. Mzee alikuwa mshirika mwaminifu sana katika Nairobi Baptist Church na alikuwa anashughulika katika huduma mbalimbali, na ni kama vile mmesoma katika program, alikuwa deacon wakati mmoja miaka zilizopita, na alikuwa akishiriki katika huduma hizi kwa njia ya bidii hadi pia tukaja kushiriki katika huduma pamoja na watoto wake kama vile mmesoma. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi ametupatia mtumishi wake ambaye ametuonyesha kielekezo cha huduma kwa njia ya uaminifu na njia ya bidii. Bwana aendelee kuwafariji familia, marafiki na washirika wenzangu. Amen.
Mama Jennifer pamoja na family, poleni sana. Maana Mama Jennifer tunatoka naye kule Handidi, kanisa la Handidi Friends ndio lilimlea likamleta pande hii. Kwa hivyo tunasema pole, tuko mahala hapa tumewakilisha kanisa la Handidi Friends pamoja na Kakamega Yearly Meeting. Mwaka huu ambao Miheso alikuwa treasurer kwa kuota wa Msingu, ni wakati ambapo mimi nilikuwa nimetumwa kama mchungaji Msingu monthly meeting. Nilikaa hapa 3 months. Tukaweza Kakamega Yearly Meeting tumewakilisha tukisema kwamba poleni, Mungu aendelee kumbariki sana. Naitwa Pastor John Goved nikiwa kama mwenyekiti wa wahubiri katika Kakamega Yearly Meeting na pia nikiwa mchungaji wa wanaume katika huo mkutano. Mbarikiwe sana.
Mimi nataka nitoe pongezi kwa Mwenyezi Mungu katika matanga haya kupitia kifo cha Mzee Hezron. Nimeona mzazi ambaye amelinda familia yake vizuri. Ukiangalia kwa tributes ambazo tumepata hapa kupitia kwa dada zake, kaka zake ambao ni wazee, nilipowaangalia wakiongea, that was only but the truth, kwamba walikuwa na kiongozi wa familia yao ambaye alifanya kazi vizuri. Tributes hata za watoto za mama zinaonyesha kwamba tulikuwa na kiongozi ambaye alikuwa na upendo. No wonder wanamuita mtu wa watu, kiongozi wa watu. That is the man we are talking about today. In Nairobi, it is si rahisi mtu kukaribisha watu nyumbani kwake, lakini kupitia kwa sifa ambazo tumepitia hapa ni kwamba watu wengi walipenda kwenda nyumbani kwake, hata wakasema alipokuwa akiingia alikuwa anacheza hivi. So tunasindikisha kiongozi ambaye alifanya kazi nzuri. Sisi kama marafiki, sisi kama Quakers tumepata huo upendo mwisho mwisho. Baada ya Nairobi tukamkaribisha hapa, amefanya hapa kazi nzuri kwa kanisa, hapa nyumbani, na tumefurahia. And that is why sisi kama Quaker Men, we have Quaker Men Fellowship na yearly meeting yote Walimtunuku kwamba apate certificate of recognition for the exemplary work alifanya kwa kanisa. So nataka niseme nimeshukuru. Mama, pokea rambirambi zetu kutoka kwa hiyo meeting ya Musingu. Tutazidi kuwa na wewe. Ule upendo ambao mzee alikuwa nao, sasa the whole of it yote sasa iko kwako. Tukija hapa, huo upendo tunataka. Tukiwa Musingu, tafadhali kuja huko na we share that with you. Jina langu ni Wycliffe Muteshi Tosi, nikiwa kiongozi wa Musingu Yearly Meeting.
Troubles come and my heart burdened be, and I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can't stand on mountains.
Ni asante kwa siku hii tunaposhuhudia harusi yake ya mwisho. Tunasema ni asante kwa sababu alitenda yale ambayo ulimtuma kutenda. Amewacha familia nyuma. Tunaomba ya kwamba ataendelea kuwa mfano mzuri kama kielelezo cha hiyo familia. Ni asante kwa mama ambaye amewachwa pamoja na watoto. Tunaomba ya kwamba uwapatie nguvu wanapoingia katika hali yao mpya ya kukaa bila baba. Kanisa tunalikabidhi mikononi mwako, tukiomba ya kwamba utatubarikia na kutupatia wazee wengine ambao wataongoza kanisa. Kwa maana nimeomba katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Kiini chetu cha siku ya leo is putting your house in order, kutengeneza mambo yako, khulomba makhuba koko inyinga ushiri mwoyo. Mwami Yesu yitsominywi. Wakati ambapo Hezekia anaambiwa na Isaya ya kwamba Mungu anasema wewe hautaishi bali utakufa. Hakumwambia ya kwamba kwa sababu Mungu amesema hivyo ugeuke uanze kuomba, bali yeye aliweza kufikisha ujumbe, na alipofikisha ujumbe ilibidi Hezekia mwenyewe akaweze kuchukua hatua. Bwana Yesu yitsominywe.
To more than I can be.
Hezron was born on the 30th of September 1939 to the late Mzee Samson Shisiali and the late Mama Robai Gwatsima Ingasiani at Shitoli Village, Shitoli Sublocation, Shirumba Location, Kakamega South District. Hezron was the eighth child in a family of 13 children, 5 girls and 8 boys, namely Martha Masita, Salome Boy, Solomon Konzolo, the late Makwaka, the late Lihumi, the late Atema, Gayo Madegwa, Hezron Miheso, the late Damari Mulari, Salome Mohavi, and Nora Hatialani. He has 3 surviving siblings. Circumcision. Hezron Miheso was circumcised in 1952. Education. Mzee Hezron Miheso went to nursery school in 1948 at Musingu Primary School. In 1949 to 1952, Musingu Intermediate in 1953 to 56, Government African High School, Kakamega High School, in 1957 to 1960. Mzee Hezron was one of the bright students selected with 400 other scholars of the Kennedy Airlift Program, an initiative of Tom Mboya, who sought support for promising Kenyan students to get college and university education in the United States and Canada. Through this initiative, Mzee Hezron joined the State University of New York in Canton in 1962 to 64, where he graduated with business administration in accounting.
Thank you. Church. Mzee Hezron was born and baptized in the Quaker faith and worshipped there till 1977. He then joined Nairobi Baptist Church as a member from 1977 to 2009 and served as a deacon and treasurer of the Deacon Stroke Administrative Court. Mzee Hezron Miheso accepted Jesus Christ as his personal savior on 27th June 1997 and gave his personal testimony in 21st April 1999. He was a friend to many in the church. The Miheso home in Golf Course Estate was where Mzee Hezron was able to disciple so many younger men. It was from Mzee Miheso's home that Ken and Emily Stravens became so passionate about discipling nations for Christ. After retirement, Mzee Hezron relocated to Shikokho Village, Kakamega, and was readmitted to the Friends stroke Quaker Church in 2009, where he was an active member until the time of his demise. He was an active member of the Friends stroke Quaker Church and was admitted as an associate member on 17th July 2011 and confirmed as a full member on 27th July 2013. He served as treasurer of Musingu Quarterly Meeting 2012 to 2016, treasurer of Shikokho Monthly Meeting, presiding clerk, Quaker Men Shikokho Village Meeting. In December 2017, he was awarded recognition for outstanding service and leadership in Friends Church. By the time he left for heavenly glory, he was a church elder in the Quaker Church.
To work. Hezron Miheso had a long, illustrious career in accounting, starting as a clerk at the East African Railways and Harbour Corporation from 1961 to 1962. Then he moved on to the Ministry of External Affairs, that's the Ministry of Foreign Affairs, as an accountant from 1964 to 1968. After which he moved to the Office of the President as an accountant as well from 1968 to 1970. He then became the chief accountant at National Construction Corporation from 1970 to 1988, and then the chief accountant at the Life Ministry from 1988 to 2002, as well as chief accountant at Nimepata Sacco thereafter from 2002 to 2009. Dad loved numbers and spreadsheets, and he could regularly be called upon to set up and maintain accurate accounting systems. Community work. When Mzee Hezron retired to Shikokho, he did not rest on his laurels, but immersed himself deeply into serving the community. He served as national chairman of Muhali Union, 1980, and treasurer of Ichingwa Family from 2016 to 2019. Mzee Hezron was the administrator of the Shikokho Clinic, where he helped to set up functions and systems that are working to date. He led many initiatives, including Shikokho Water Project and building additional classrooms in Shikokho Primary School.
Marriage. Mzee Hezron Miheso met the love of his life, Jennifer Musanga, the daughter of the late Mzee Paul Mwera Isandula and the late Mama Sarah Shivingere Isandula of Handiti Village, Lubao location, Kakamega North District in 1960, when they were both in high school. They got married in 1965 and were blessed with 6 children, Grace Miheso, Emily Stravens, and the late Kent Stravens, Henry and Penina Miheso, Stanley and Millicent Miheso, Gilbert Moody, Cynthia and Norman Sharp. He was adored grandfather to Natalie, Jennifer, the late Stephanie, Eva, Baraka, Shepherd, Daniela, Victor, Samson, Philip, and Olivia. His illness. Mzee Hezron Miheso was healthy most of his life. He started ailing in 2019 and over the next 3 years was attended to as an inpatient and outpatient by a dedicated team of specialist doctors and nurses in Nairobi, Kisumu, and Kakamega. During this period, while he had many moments of normalcy in health, he progressively got weaker, especially in the last 6 months. During all of this time, he remained optimistic that whatever he was ailing him with would be managed and he would be able to go about his daily life. On Saturday 20th, in the early hours of the morning, Mzee Hezron Miheso was called home by his Lord and Savior, whom he loved and served with all his heart. After his demise, a diagnosis of metastatic pancreatic cancer was discovered. We thank God, we thank our Lord for the blessing of Mzee Hezron Miheso, a man of integrity and a man who feared God. For we know that in the tent that is our earthly home is destroyed, we have a building from God, a house not made from hands, no in the heavens. 2 Corinthians 5:1. The righteous will rejoice in the Lord and take refuge in him. All the upright in heart will glory in him. Psalm 64:10. God bless you.
I'm called Sarah Kanamugire. We are from Rwanda. I came here all the way from Rwanda to represent the parents of Penina, who is a daughter-in-law here, a wife to Henry. Henry, very sorry. Mama Jennifer, very sorry. Be strong in the Lord. I speaking, I'm a widow. But what makes a widow to get a smile? Before the children calls you, before the children come to visit you, it is prayers. When you use your knees, you kneel down and pray, the Lord makes you to get a smile. I have been moving as a widow because I like praying. Mama Jennifer, keep on. We are sorry from Mzee Miheso. The Bible tells us in Romans that a person who stays in God dies in God and goes and stays in God. I have heard everything they have talked about Mzee Miheso. I know he's going to stay with the Lord. They have talked the goodness of Mzee Miheso. My son-in-law is exactly like Mzee Miheso. Henry is a good boy in my home. Thank you, Mama Jennifer, for giving me a good son in my house. We are very grateful to be here to send off Henry's father. Let him go and stay in the Lord. Be strong in the Lord. The Lord is the only answer when you get a problem. Please stay in the Lord. May the good Lord keep you.
Nikipoteza njia kwa safari nimechagua, nisipokuwa na nguvu, niite, niite, niongoze kwa neema, nifunze kwa upole wako, hata nikikosea, nisaidie, nisaidie. Natamani kutembea nawe, natamani kutembea nawe, natamani kutembea nawe, niongoze, niongoze.
Nakutegemea wewe, enda nami, enda nami. Nashindwa kukupa yote, hata hivyo nitaamini, kwani